Kwa hiyo niseme tu, mtu wa Mungu, wewe ambao una lengo la kuelewa na kujua ukweli kuhusu mapambo, basi ongozana nami kwa uvumilivu mkubwa. Tutasoma maandiko mengi, lakini uchambuzi ili uweze kuelewa na kuacha kabisa, hata kama kwa kina maslahi, kina faida, lakini atakuwa tayari kuacha kama atakuwa tayari kuokoka. Lakini bila ambavyo naviposti, najaribu kuongea na mtu kupitia hizi clip ambazo natoa, kwamba yamkini hata roho moja iweze kuokolewa kwa hizi clip na mahubiri ninayotumia. Niseme tu karibu tukaanze somo letu kuhusu mapambo kibiblia, kimujibu wa Biblia. Achana na tafsiri ya dini yako, achana na tafsiri ya wasanii, ya uimbaji, ya askofu wako, mchungaji wako, mzee wa kanisa, mume wako, mke wako, lakini twende kibiblia, inasemaje kuhusu mwanamke kujipamba na kujipodoa? Mwanzo sura ya 35 na ule mstari wa pili nitaanza kusoma. Biblia inasema, Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyo kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitafanya Mungu madhabahu huko, yeye aliyesikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwemo mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni uliokuwa Shekemu. Tuanze kuchambua Biblia kuhusu mapambo. Mtu wa Mungu, sikia, mapambo kama mapambo lazima uelewe asili yake ni wapi. Asili yake ni wapi? Kila kitu kinako asili yake. Kila kitu unachokiona wewe iko asili yake kilikotokea na lengo lililolengwa katika hivyo vitu. Naomba nizungumze na wewe mwenye lengo la kupona tu, achana mtazamo wote. Acha na mtazamo wa dini yako wote, acha na mtazamo wote, acha na mtazamo wote, acha mapokeo yote uliyopokea. Hebu twende tukapokee mapokeo ya Biblia inataka weje. Biblia inazungumza kwa habari ya Yakobo, alikuwa na kundi la watu wanasafiri kwenda katika nchi ambayo Mungu alitaka aende. Lakini wakati anaendelea kwenda, Mungu hakuwa tayari kutembea pamoja na Yakobo na kundi lake. Hii ni kwamba tafsiri yake ni kwamba Mungu alikataa kanisa, alikataa kundi kwenda pamoja nao. Kiongozi alikuwa ni Yakobo. Mungu baada ya kuona wana wa Israeli wana mapambo, wamejipamba kwa matakataka ambayo Mungu alikuwa hajawaambia hayo, hakutaka wajipambe, akamwambia Yakobo, waambie hao watu wayafue hayo matakataka waliovaa. Matakataka ambayo hapa Biblia inazungumza, ambao anaongea na Yakobo, yapo pia katika kitabu cha Kutoka. Nataka leo tuichambue Biblia, tumeanza Mwanzo, twende tukaangalie Kutoka, kitabu cha Kutoka. Mungu anamwambia Yakobo, waambie watu wavue hiyo miungu walioibeba. Lakini hapa chini Biblia inasema miungu walioanza kuivua pale hawakwenda kutupa miungu fulani, misalaba fulani, hapana, walivua mabangili waliovaa. Biblia inasema walitoa mabangili waliokuwa wamevaa kwenye mikono, walitoa mapete, pete za masikioni, vipuli vilivyokuwa kwenye pua na heleni walizokuwa wamevaa kwenye masikio. Hivyo ndio waliovitoa. Lakini Mungu hapa anawaambia, ukawaambie watu watoe miungu, watu waondoe miungu iliyo katikati yao, kwa maana mimi siwezi kushuka kama iko michanganyo mingine. Sikia, Mungu alipomwambia Yakobo, hao watu wakavua ile mipete, mapete waliokuwa wamevaa, mapete kwa niaba ya urembo, mapete waliokuwa wamejaza kwenye mikono yao, mabangili kwenye mamikono, macheni waliokuwa wamevaa kwenye shingo na mahereni waliokuwa wamevaa kwenye masikio, yote wakavua, wakampa Yakobo. Akaenda kuficha chini ya mti, chini ya maroni, akaficha. Lakini pia Biblia inasema baada ya kufanya vile, kitu gani kilitokea? Hofu ya Mungu ilishuka. Walipoacha yale mapambo na maurembo waliokuwa wameyajaza kwa ajili tu ya kuonekana mzuri zaidi ya vile Mungu alivyomuumba, kujiongezea uzuri ambao Mungu hakutaka aanze kutafuta huo na kuhangaika nao. Biblia inasema hofu ya Mungu ilishuka. Twende tukaangalie pia kitabu cha Kutoka sura ya 33 na ule mstari wa 3. Nitaanza mstari wa kwanza, Kutoka sura ya 33 mstari wa kwanza. Uwe mvumilivu mpaka mwisho, utaelewa sana, utaelewa hili somo la mapambo, utaelewa tu, hata kama ni mbishi, hata kama wewe ni bingwa kujipamba, lakini ukweli utaenda kujua, utafanya maamuzi wewe, utaacha au utaendelea nayo. Kibiblia, achana mtazamo wa dini yako. Achana mtazamo wa dini yako. Sikia, hata Waroma nao wanajiona katika dini yao wako sahihi, wanaenda mbinguni. Ukienda kwa Pentekoste anakuambia Mroma anakosea, Mluther anakosea. Ni kweli wanakosea, ndio wanabatiza watoto wadogo, wanaabudu sanamu, lakini pia huko kwa Pentekoste nako kuna matakataka ambao wachungaji binafsi wamewafunika, wameamua kubeba njia ambayo sio ya wokovu, njia ambayo sio ya Kristo, hususan mitakataka kama vipo vingi ambavyo vimepigwa vibuti, vimefunikwa. Lakini pia mapambo ndio imekuwa jambo ambalo watu wengi wana maswali, na wakiulizwa na wachungaji wao wanapiga chenga, kwa sababu ukianza kufundisha haya kwamba ni dhambi au wafungulie maandiko kwa tafsiri sahihi, Kama ambavyo Biblia inamaanisha. Watu watakimbia kanisani, ndio maana wafundishi. Lakini mimi nakwambia wazi, ili uchague wewe njia, unaendelea na kumkosea Mungu au unaamua kushika njia ya utakatifu. Twende tukaangalia kitabu cha Kutoka 33 na wale mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, tokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakupa kizazi chako nchi ile. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitamfukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu. Kutoka 33 mstari wa 3 nasema, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Mungu anamwambia Musa, hebu ondoka, kwea katika nchi ambayo niliwapia baba zako Isaka, Ibrahimu na Yakobo, kwamba nitawapa iwe urithi, lakini nitawatuma malaika aende pamoja na nyinyi. Kitu gani ambacho kinafanya Mungu amwagize malaika? Maanake Mungu kakataa kutembea pamoja na Musa pamoja na kundi lake, anamwambia nitakuagizia malaika ndo atakayeenda na wewe Musa pamoja na kundi lako, lakini mimi Mungu sitashuka. Kwa nini sitashuka? Anasema ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Mungu anamwambia Musa, mimi sitatembea. Soma hiyo Biblia yako, soma hiyo kitabu cha Kutoka Mwanzo, Kutoka 33 mstari wa 3. Mimi sitashuka kati yenu nitembee pamoja nanyi, ila taagizieni tu malaika. Mimi kama Mungu siwezi kuja, kwa sababu mimi nikija nitawaangamiza. Kwa nini nitawaangamiza? Mungu anasema ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kwa nini wenye shingo ngumu? Kitu gani hapa walikaza shingo hawa? Musa huyu mtu wa Mungu Musa na wana wa Israeli wakati wametoka Misri. Twende mstari wa 4. Biblia inasema hivi, watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Watu waliposikia habari hizo wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalowatenda. Hii ni Biblia, sio kanisa langu ndio limeandika haya, sio kikosi kazi imeandika haya. Hii ni Biblia ambayo wewe unaisoma usiku na mchana. Hiyo Biblia unayotabiriwa wewe ndio hii iliyoandika haya. Mungu anamwambia Musa, mimi siwezi kushuka nitembee na nyinyi, nitawaagizieni tu malaika, ila mimi Mungu siwezi kuja. Maana yake nini? Tafsiri yake ni kwamba mimi nitapa mtu mwingine atakayewaongoza, lakini utukufu wangu hauwezi kushuka. Mungu anamwambia kama mnataka mimi nishuke, nikishuka mkoa katika hiyo hali nitawaangamiza dakika moja. Sio mimi, ni Biblia. Dakika moja nitawaangamiza. Basi hivyo vueni hivyo vyombo vya uzuri. Vyombo vya uzuri ni nini? Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, mimi sishuki, vueni vyombo vya uzuri, ili mkishavua hivyo vyombo vya uzuri mlivyojipamba navyo, mnavyotafuta uzuri katika hivyo vitu mlivyoweka katika miili yenu, katika nyuso zenu, mtakapovivua ndipo mimi nitajua nitakalolitenda. Kutoka 33 mstari wa 4 ndo anamwambia Mungu, mstari wa 5, 34, 33 Kutoka mstari wa 5. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalolitenda. Wewe mtu wa Mungu, kujipamba watu hawajaanza leo, walianza tangia zamani, kipindi cha Musa. Wana wa Israeli walichukua hizi tamaduni kwa Wamisri. Walipotoka Misri, wakati wanaenda katika nchi yao ya Kanaani, katika nchi ya ahadi, walitoka kule na zile desturi za kipagani. Waliangalia desturi za wapagani walioko kule wanaoabudu miungu. Wao walikuwa wanavaa mabangili, yale mabangili waliokuwa wanavaa yale yalikuwa na vitu mle ndani wanaweka. Walikuwa wanatafuta uzuri katika vitu, walikuwa wanavaa maeleni, walikuwa wametoboa mapua, wametoboa masikio, walikuwa wamevaa mabangili, macheni, manini, vikuku kwenye miguu, walikuwa wamevaa. Hizi zilikuwa ni desturi za wapagani. Taifa la Misri ndio walikuwa wanavaa vile. Lakini wana wa Israeli wakati wanaondoka, Mungu anawaambia twende niwapeleke katika nchi ambao mimi nataka mkaishi nyinyi kama taifa teule. Mungu alianza kuwatengeneza, anawapruni ili wawe ni watu ambao watastahili kutembea katika uwepo wa Mungu. Ndio maana Mungu aliwaambia hivyo vitu mlivyovibeba vivueni tangia mwanzo huku. Mungu alimkatalia Yakobo. Hapa tunaona Mungu anamkataza Musa.
Mungu alimkataza Yakobo kwenye Mwanzo 33 tumesoma kuanzia ile sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tumesoma pale Mungu anamwambia Yakobo, ondoa hivyo vyombo vya uzuri, mimi siwezi kutembea pamoja nanyi. Yakobo akavua, walivyovua ni pete walizokuwa wamevaa masikioni mwao ni maeleni, ni macheni, ni mabangili, ni vikuku walivyovaa. Mungu akamwambia viondoe, wakaondoa. Ndipo hofu ya Mungu ikashuka. Hapa tena na Musa naye yupo katika safari, Mungu anamwambia hao watu mimi siwezi kutembea nao. Kwa nini? Kwa sababu wamejiwekea vitu vingine ambavyo mimi sio tamaduni zangu mimi kama Mungu. Tunaona Mungu anaanza kutengeneza kundi linalostahili kuingia katika nchi takatifu. Mstari wa 6, basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima Hebron, tangu mlima Horebu na mbele. Basi desturi ya Musa ikawa kuitwa ile hema. Okay, tuishie hapo huku anazungumzia mada nyingine. Kwa hiyo tunaona hapa matengenezo ya wana wa Israeli kuondoa zile desturi walizoweka kwa wapagani, Mungu anaanza kuwanyosha hapa kupitia Musa. Walitoa vile vyombo vya uzuri, waliotoa hofu ya Mungu ndio ilishuka. Mungu akaanza kutembea nao baada ya kutii, kuacha vile vitu ambavyo walikuwa wamejipamba kwa ajili ya kuongezea uzuri. Lakini pia tukasome katika Isaya. Isaya pia naye anazungumza kwa habari ya mapambo. Wewe mtu wa Mungu, Biblia haijaficha kitu. Biblia iko wazi kwa kila kitu, ila mchungaji wako ndo anayeficha. Mchungaji wako ndo anayeficha, lakini Biblia haijaficha chochote, mtu wa Mungu. Asikudanganye mtu. Biblia imetoa utaratibu kila kitu, iwe mavazi, kujipamba, usafi, kila kitu Biblia imetoa maelekezo. Lazima ufanane na picha ambayo Mungu anataka iwe. Tukasome Isaya sura ya 3 mstari wa 17 kwa habari ya mapambo anazungumza pia hapa. Basi kwa hiyo Bwana akawapiga, basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete zao na pete za masikioni na vikuku na taji zao. Sikia, inaposema pete za masikioni ni zile heleni tu za kawaida, ni heleni fulani pana pana zipo kama pete. Biblia imetumia tu pete za masikioni. Kwa hiyo hizi ni heleni, isikuchanganye. Pete za masikioni akazitoa pete za masikioni, vikuku na taji zao na dusumali na mafurungu na vitambi na vibwete vya marashi na matarasimu na pete za azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shari na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji. Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa na uvundo, na badala ya mishipi watavaa kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri watapigwa upaa. Biblia inasema badala ya nywele zilizosukwa vizuri ni upaa, na badala ya kizibau watavaa mavazi ya magunia. Sikia hapa Biblia inazungumza vitu vingi, lakini japo lugha ambayo umetumia hapa vitu vingine unaweza usielewe. Lakini pia Biblia ya Kiingereza inatoa ufafanuzi vizuri pale. Ukija ukibahatika hata kupata Biblia ya Kiingereza, hata kwa wewe unayetumia smartphone unaweza kuingia hata Play Store ukadownload Biblia ya Kiingereza ikakufafanulia hapa pia vizuri. Inatoa ufafanuzi vizuri, inazungumzia kwamba Mungu atawaadhibu binti wa Sayuni kwa sababu ya ule ukaidi waliokuwa nayo. Siku itakapofika hiyo siku ya shida, hata ule uzuri waliokuwa analingia nao Mungu atautowesha. Baadaye heleni na nini vyote atavivua, ataviangamiza, atafanyia hukumu. Heleni zao, mapete, macheni, mabangili, makeup, vioo vidogo, mimi nimeandika hapo, tuvioo tudogo, utu ni tuvioo ambacho wanawake mnatembea nacho kwenye mikoba humo. Biblia imeandika hadi uto, sio wewe ndio umeanza, sio kizazi hiki ndio umeanza kutembea na tuvioo. Wa mama unakuta anatembea na kamkoba, hajawekapo Biblia mle, anaweka makeup, ataweka vioo pale, anaweka makeup, ataweka kioo, ataweka lipstick, ataweka wanja, ataweka marashi. Nimepanda siku moja gari, nitoka Mbeya naelekea nitoka Mbeya nilikuwa naelekea Ubaruku. Naingia Ubaruku, yule mwanamke tunapofika Rujewa, yule mwanamke tunapokaribia Rujewa akachukua kapochi, akachukua vioo mle, akachukua lipstick, akachukua perfume, kajiangalia angalia, akachukua makeup, akaona imebanduka banduka, jasho kidogo, unajua bonde la usangu na jasho. Kwa ile jasho akachukua makeup kapaka tena makeup usoni, kapaka makeup, tulipstick na nini, akachukua na perfume kajipulizia pulizia. Mimi nikawaza, hivi si ibada kabisa hii? Yaani mtu anahangaika anaenda kukutana na mwanaume. Huyo ni mwanamke. Ujue hapo ana ahadi na akaahidiwa na mwanaume fulani tukakutane mahala. Kwa hiyo anajiandaa kwa sana karibia kushuka, kwa unaposhuka niwe nanukia kidogo na muonekano wangu uwe kidogo naonekana katika kupendeza na nini. Lakini hapo mbele nitakwambia pia hata siri ya hiyo midomo kupaka lipstick tafsiri yake nini?
Tafsiri yake nini wanawake wanapopaka lipstick midomo? Sio vitu vya kupenda. Yaani ukijua hiyo siri, kwa nini wanapaka lipstick? Aliyeanzisha lengo lake lilikuwa nini? Hiyo ilikuwa ni lugha. Mimi nitakwambia, nitakutolea tafsiri hapo mbele. Tuendelee, nitakutolea tafsiri ya hiyo midomo, hizo lipstick wanazopaka, lipstick sijui na nini, wanja wanazopaka midomoni ili midomo ikae katika hiyo mikao ambao wanaitengeneza wao. Wao walioanzisha, wao wanaofanya hivyo, wao wanaofanya hivyo wanaelewa tafsiri yake nini. Tutaenda kuambia hapo kidogo, hapo mbele kidogo. Kwa hiyo unaona hata Isaya anazungumzia kwa habari ya nini? Ya mapambo, kwamba Mungu atakuja waangamize. Lakini pia iko hii dhana ambayo watu wengi wanafundisha watu. Nimeona makanisa kadha wa kadha, wachungaji wengi, walimu wa semina wengi. Utasikia mabinti, unakaje hujajipamba? Lazima upakane makeup kidogo, lipstick, sio unakaa tu utafikiri mlinzi wa maliasili, si nini? Klipu nyingine juzi niliyoachia jana, niliyoachia hata jana pia kuhusu Bahati Bukuku. Na anasema yeye hawezi kuamka pasipo kupaka nini? Makeup. Yaani bila makeup yeye anang'ang'ania shuka. Sasa jamani, tumefika wapi watu wa Mungu? Tumefika wapi? Hivi vitu tumebeba nini hivi? Sio kawaida unavyochukulia wewe. Wewe sio kawaida unavyochukulia wewe. Bahati Bukuku anapoongea yeye kwamba yeye hawezi kuishi bila kujipodoa. Hawezi kuamka kwenye shuka. Yaani kama makeup imeisha. Yaani kama makeup hamna mle ndani, haamki kwenye shuka. Atang'ang'ania shuka mpaka itokee makeup ndio ataamka. Sikia, huyo sio binadamu tayari huyu. Huyu sio mtu. Unakuwa unaelewa kwa nini Biblia ilikataza kujilemba mtu wa Mungu, mcha Mungu. Kwa nini Biblia ilikataza kujilemba? Wapo watu ambao wanafundisha wanawake, na hii ni elimu potofu. Wanafundisha wanawake kwamba na mabinti kwamba kujipamba ndo kunafanya ndoa itulie. Na mimi nakuuliza, ndoa gani unaona wewe wanawake anajipamba imetulia? Mwanaume gani unaona wewe anajipamba? Mwanamke gani anayejipamba mume wake ametulia, hachepuki nje na ndoa? Huo ni umalaya tu, huo ni ukahaba tu, mimi nakwambia ni ukahaba tu. Hutoponya ndoa yako kwa sababu ya mapambo, hutoponya ndoa yako kwa sababu ya maurembo urembo unaojaza hayo. Sikia, mwanaume hangaiki tu na vipodozi hivyo. Atembea hapo mwanamke mweusi, jeusi, shepu jeusi, rangi mbaya, lisura ni baya, lakini na matako amejazia. Unakuta mwanaume huyo bado anahangaika na yale makalio. Je, na wewe utaenda kuchoma sindano ujaze ni makalio ili mwanamke atulie, ili mwanaume atulie? Leo sikia, yani kama mwanaume ana zinaa ni mzinzi tu. Wewe mwanamke kama wewe ni kahaba, wewe ni kahaba tu. Yaani usije ukajitetea kwamba tunajipodoa kwa sababu ya kulinda ndoa. Ndoa hailindwi na vipodozi. Mwanaume wako hazini na hiyo vipodozi. Mume wako hazini na hiyo makeup, hazini na hiyo lipstick wewe. Hazini na hiyo mawigi hayo, hazini kwenye masikio humo wewe. Acha ushetani wa waliowajaza wazungu. Acha ushetani wa waliowajaza walimu wako na wachungaji wako na maaskofu wako kwamba jipambe ndio utalinda ndoa. Ndoa nani anayejipodoa imetulia? Ndoa nani anayejiremba imetulia? Wauni tu malaya tu wanahangaisha, wanachepuka tu michepuko huko nje, wanazini tu na vitoto vya shule. Havijipodoi wala nini, wanazini tu. Sikia, tabia njema na maisha kumcha Mungu, ndoa itatulia. Lakini mapambo hayana chochote katika kutunza ndoa. Mapambo hayana chochote katika kutunza ndoa. Leo utajipamba atulie kwa sababu na wewe umejipamba kama kahaba. Kesho kahaba anatembea nusu uchi, na wewe inabidi uvae nusu uchi ili mume wako asitamani kahaba kutamani wewe. Kesho kahaba anatembea uchi, havai chochote. Mwanamume kama analindwa kwa vipodozi, kahaba alijipodoa, wewe ukajipodoa ili mume wako asichepuke. Kesho kahaba anavaa nusu uchi, na wewe inabidi uvae nusu uchi ili mume wako asichepuke. Kesho kahaba anatembea chupi peke yake, na wewe inabidi uvae chupi peke yako ili mwanaume asimtamani nani? Kahaba. Kesho kahaba anatembea bila nguo, na wewe inabidi uvue nguo utembee uchi ili mwanaume wako asitamani kahaba. Kesho kahaba ananyanyua matako, anarudi yuko nyuma, matako anatembea amerudi yuko nyuma, kwa sababu mume wako wewe analindwa na vipodozi. Basi kahaba ameacha kumtega mwanamke, mwanaume amtegi kwa vipodozi, ameanza kumtega kwa makalio, na wewe inabidi ukachome sindano unyanyue makalio ili mume wako asitoke nje ya ndoa. Mimi nakwambia mnajihangaisha bure na jiwa lokole, wa shetani tu wamewajaza ujinga kwenye hivyo vichwa. Waongo tu wachungaji wako. Mume wako halindi kwa vipodozi wewe. Mume wako halindi kwa vipodozi, jipodoe unavyoweza. Kama mume wako kahaba, kahaba tu. Kama malaya, malaya tu. Fuateni hizo elimu za kina Bahati Bukuku za ushetani huo, kwamba hawezi kuamka kwenye shuka bila kujipodoa, bila kupaka makeup. Mashetani tu wazungu ndio wanataka nyinyi mgeuke mwe kama hao. Nani aliyekudanganya? Kahaba ana mtego mmoja. Leo atamtega kwa kipodozi. Mwanaume ukishazoea vipodozi, utamani vipodozi. Atatamani vichuchu vilivyosimama. Wewe utainua maziwa yako melala kama ndara hii. Utainua maziwa yako melala kama ndara. Si unalinda mume wako kwa vipodozi? Si unamlinda mume wako kwa vipodozi? Mume wako anamtamani yule ana maziwa vimesimama saa 6 mnavyoita, si ndio?
Je, na wewe utainua hivyo vimaziwa visimame saa 6? Ndio maana mmevaa sidia mnanyanyua maziwa mpaka huku juu, utafikiri umeweka mimaboga, utafikiri umeweka mimaboga kwenye kifua. Lakini ukivua sidia mimaziwa inalala tu pwa kama bundala. Sikia, kama mume wako kahaba ni kahaba tu. Mimi ni mwanaume ndio maana naongea. Mimi ni mwanaume ndio maana naongea. Sikuokoka kabla sijaokoka nilikuwa najua vitu ambavyo tulikuwa tunahangaika navyo kutamani. Sio tu vipodozi wewe. Sikia, atapita hapo kabinti kadogo kadogo maziwa amesimama saa 6 kama mnavyoongea. Mume wako ataanza kuhangaika na vile vibinti vidogo vidogo. Je, wewe utajirudisha ubinti wako ili mume wako asichepuke nje ya ndoa? Sikia wewe kahaba wewe, umalaya tunakutesa, mavipodozi hayo ni umalaya, tunahangaika. Unahangaika tu kutafuta uzuri. Uzuri haupo katika vipodozi wewe. Uzuri upo katika ile roho safi. Heshima safi, mavazi ya kustiri mwili, nidhamu, una mheshima wako, una tabia njema, unaongea vizuri, unamcha Mungu, msafi, mwanamke msafi. Usafi sio vipodozi wewe. Achana na ushetani wewe. Kesho kama ananyanyua makalio, ona wanaume wanaohangaika. Hawahangaiki na waliojipaka makeup. Sio unaziona makeup ziko dukani. Kesho mwanamke anapita mwanamke umbo kaka kama nyigu. Mimi makalio imenyanyuka kule mbele. Tu maziwa huku tudogodogo tumesimama saa 6. Ataanza kuhangaika mume wako. Wewe utafanyaje ili abaki kwenye ndoa yako? Shetani wewe. Mwanaume kabisa analindwa na Mungu. Sio huo shetani mnaohangaika. Mungu akishindwa kulinda mji alindaa kesha bure. Mungu kama hajatuliza ibada, hazijamtuliza moyo wako kwenye tamaa. Jipodoe unavyoweza, jichubue unavyoweza, vaa visketi, vaa visuruali, vaa vyovyote, vaa vitega nyonyo, vaa vitega mme, vaa vyovyote kikaabu unavyoweza. Kama ibada hazijamlinda mume wako, hata kuhangaisha bure. Utavaa mawigi ya 30,000 ya 300,000, utajichubua makeup ya 400,000 500,000, utajichubua mweupe kama mzungu. Mwisho wa siku anakuchukia na ulivyojichubua. Mara ngozi unakaa umechubuka chubuka, unafikiri na nini? Utafikiri kupapai, utafikiri papai, ngozi kumeharibika tu kubaya kubaya. Mma kisha kuangalia na ili alivutii chochote, anaenda kwa mama nani hapo pembeni. Sikia wewe, hata kuchoka tu, umezeeka, umekongoloka, anaenda kuzini tu binti. Mwanaume anatulizwa na ibada. Ibada zikikaa kwenye moyo wa mwanaume, hiyo ndio utaifurahia. Mma akikaa katika ibada akatulia katika kusudi la Mungu, Mungu tu anaweza kulinda ndoa, sio hiyo vipodozi mnavyohangaika navyo. Achana na wewe shetani wewe. Hebu pata elimu ya Mungu hiyo wewe. Achana na wewe shetani mnaojaziwa wewe kwenye makanisa yenu. Maana analindwa na kujipodoa, lazima mwanamke upendeze, ujipodoe, ujilembe. Usafi sio mapambo. Usafi ni kuwa msafi. Ni kuwa msafi. Nguo za ndani unafua. Nguo za ndani unafua kila siku unaoga kama tunavyofundishwa sisi kikosi kazi. Kila siku lazima uoge. Kila siku kuoga nguo za ndani kila siku, kuvaa mara moja tu, mwiko kuvaa mara mbili. Mwiko kurudia rudia nguo za ndani mara moja tu, usafi kila leo, kuoga kila siku, mazingira safi, mwanamke msafi, unuki, uko safi, tukucha safi na tukate tukucha safi, nywele zako safi, umetosha vizuri, kila kitu kiko safi, mwili wako wote uko safi. Piga tu perfume unanuka wiki siku 3 4 hujaoga, umesukia miwigi imekaa wiki nzima kwenye kichwa, kichwa ni chafu. Eti mwanamke awe usafi sio kujilemba. Usafi, tofautisha kujilemba na usafi. Usafi ni kuwa msafi. Miwigi mnaovaa hiyo unakaa siku 3 siku 4 kichwa kijapata maji. Usafi wenyewe ukichwa yaani kuja kufungua minywele kwa kichwa unatoa tu mababa matakataka takataka. Kisogea na mwanamke nao baba miwigi unakuta kichwa linanuka tu. Ovyo ovyo, uchafu tu. Uchafu tu. Ngoja tuendelee. Mungu atahukumu. Mungu atahukumu vipuli. Mungu atahukumu hayo mapambo unaojaribu kutafuta uzuri, kuongezea uzuri, unaojaribu kuhangaika kutafuta kuongezea uzuri. Mungu atakuja hukumu, atakuja hukumu kwa sababu Mungu hakuumba hivyo. Sikia, unapokuwa unaona panya haina manyoya kama kuku, haina manyoya kama kidege. Mungu aliumba vile kwa utukufu wake. Mungu aliumba panya iwe tu na nywele za kawaida, iwe tu na nywele za kawaida. Mungu aliumba kidege kinafanana na panya kiwe tu na nywele za kawaida. Hichi kiwe hivi kwa utukufu wa Mungu. Mungu alituumba Waafrika tuwe na nywele zetu hizi ngumu ziwe hivyo kwa utukufu wake yeye. Kwa utukufu wake yeye. Wazungu wameumba na nywele ndefu kwa utukufu wake yeye Mungu. Sio wewe ulazimisha kufana wazungu, ndio maana tunaitaga wazungu ndio miungu yenu.
Nyinyi mnaovaa miwigi, wazungu ndio mmeinua amekuwa Mungu wenu, kwa sababu nyinyi mnaohangaika vile, mmeona wazungu wanavaa vile. Wazungu wasingekuwepo hivyo, wazungu wasingekuwa na nywele ndefu, wanawake msingekuwa mnahangaika nayo mawigi. Sikia hiyo, wazungu wasingekuwa na nywele ndefu, wanawake msingekuwa mnahangaika kuvaa mawigi ili kufanana na wazungu. Sababu mngeridhika tu kwamba okay, binadamu wote tuko hivi, lakini kwa sababu wazungu ndio miungu mnayeabudu, ndio maana mnatafuta kwa namna yoyote mfanane na wazungu. Unajichubua, unachohangaika ufanane na mzungu, unapaka makeup, wewe ni mweusi, wewe ni mweupe toka kawaida, lakini bado uliziki, unachohangaika ufanane na Mungu wako. Mzungu ndio Mungu wako, yote anayejichubua, yote anayejipodoa, unapaka rangi, sijui makucha aweje, majini ndio miungu yenu nyie, majini ndio miungu yenu. Paka rangi na nini, midomo kama mtu ametoka kunyonya damu. Wazungu ndio miungu yenu, ndio maana mnajaribu kwa namna yoyote, kwa gharama yote uingie saluni ukageuke ufanane na miungu yenu wazungu. Mungu hakuumba hivyo. Mungu aliumba kila kitu kwa utukufu wake. Huyu kamweka fupi, huyu kamweka mrefu, huyu mwembamba, huyu mnene. Kila mtu katika staili yoyote alionayo afurahie kwa hiyo. Ni uumbaji wa Mungu, anafurahia vile namna ulivyokaa tofauti tofauti. Ukimwona huyu sura hii, ukimwona huyu sura hii, ukimwona huyu sura hii, ukimwona huyu sura hii, huyu anafanana hivi, huyu tufupi, huyu tuka nchi fulani kabila lao, wenyewe ni tufupi, hawa ni wana mili mikubwa, warefu. Hiyo yote ni utukufu kwa Mungu, lakini miungu yenu wazungu ndio wamewafanya mwanze kuhangaika pasipo kutafuta mapenzi ya Mungu, mtafute kuwafurahisha wazungu, kwa sababu unapojichubua lengo lake ufanane na wazungu. Unapohangaika na mawigi, unachokitafuta wewe ufanane na miungu yenu wazungu. Utafuta kufanana na Mungu, unatafuta kufanana na wazungu. Mungu alikuumba hivyo hivyo, ndio utukufu wake Mungu. Unapaka midomo kae kama kwale, unachohangaika nacho wewe nini? Wewe unachohangaika nini? Mbona unasema tu kawaida? Kwani shida nini? Sikia, wote mnaojichubua miungu yenu ni wazungu, mnaopaka makeup ili muwe weupe wakati ngozi zenu nyinyi ni nyeusi, tena zinapendeza. Mungu aliwaumba hivyo kwa utukufu wake, lakini hivyo mnavyohangaika navyo, hivyo mnavyohangaika navyo, mvae hiki, mvae hiki, mpake hivi, mpake kauso, sio kakae kama ngedere. Kinachohangaisha ninyi, miungu yenu ni wazungu. Wazungu ndio mnaoangalia mfanane nao, mfanane nao. Hamjui nyinyi, Mungu atakuja wakatae, kwa sababu anaona Petro, mimi ni kumbu ilikuwa hivi na hivi ndio Petro. Anakuja kumcheki Petro na huyu Petro gani? Mbona mimi Petro nimeweka mweusi? Huyu Mariamu ni vipi? Mbona mimi Mariamu niliyemweka yeye ni mweusi, alikuwa mweusi. Huyu mimi nimeweka mweusi, amekuwaje hivi? Hapo alikuwa tu ngozi yake kawaida, nywele zake fupi, hata kama ni ndefu ni nyeusi zile zile ngumu. Huyu mbona amechakachuliwa huyu? Mungu atakuja wakatae nyie, kwa sababu Mungu kila mtu alimweka kwa namna yake. Ndio maana hapo familia watoto wenyewe unaowazaa wote hawafanani, lakini wote unawafurahia. Haujawahi kulazimisha huyu mtoto achongwe pua ifanane na huyu. Kila mtoto unafurahia kwa tabia zake, basi hauangalii kaumikaje huyu mwanamke, hapana. Unachofurahia wewe, huyu Jaki akitokea Jaki, katokea Mariamu, katokea Asui, katokea Tumpe, katokea nani, wote ukituangalia wote tuko tofauti, tunafanania kidogo tu mwele. Oh, labda amefanana na babake pua, huu tu sikio, huu kuongea tu, lakini wote watoto wako mwenyewe wametoka wametofautiana. Hiyo yote ni furaha yako mzazi, kaona haka ni katoto kangu, lakini hujawahi hangaika kwamba hawa watoto kwa nini wote hawajafanana na mimi, kwa nini mrefu mimi mwembamba, kwa nini mnene? Hapana, unafurahia tu wote ni watoto wako, lakini wewe Mungu alikuumba wazungu wawe kwa namna ile, wewe uwe kwa namna hiyo, ni kwa utukufu wa Mungu, sio kwa utukufu wa mume wako, sio kwa utukufu wa mke wako, sio kwa utukufu wa wazungu. Wewe Mungu ajitukuze, ajivunie kupitia wewe, mwenye nywele nyeusi ngumu, hata ukifuga zinafugika, zinarefuka, lakini zinakuwa ngumu tu, ziko hivyo kiutukufu wake. Mungu anafurahia hivyo. Ndoa hailindwi na kujipodoa. Ndoa hailindwi, jipodoa unavyoweza, utakuja niambie. Kama atamani waliojichubua, na ukijichubua atatamani wenye makalio makubwa. Na utachoma sindano, atatamani wenye maziwa yamesimama jalala. Wewe maziwa yamelala. Utachoma na wewe sindano maziwa yasimame, atatamani wafupi, wewe ni mrefu. Utasha tu stress na kujinyonga na kunywa sumu, bora nife tu. Sikia, ibada ikishinda kumtuliza mume wako, hamna podozi, hamna kipodozi chochote, hamna pambo lolote, hamna urembo wote utakaomtuliza mume wako kwenye ndoa. Kama ibada amezikataa, kama Mungu amemkataa, au koma naye wewe, koma naye hivyo hivyo, koma naye, lakini kwamba ujipodoe ili mume wako atulie. Wewe mwenyewe shahidi, ana wanaume zaidi ya 6 7 8, ana wanawake zaidi ya 6 7 8, anazini nao, na unajichubua na unafanana na wale bame. Tena wewe wenda ni mzuri kuliko wale anaochepuka nao, lakini bado ulijua vipodozi vitafanya atulie.
Ulidhani nikivalia kanga moja tukawa chumbani ndio utafanya tulie? Ulidhani nikipaka midomo wewe kama kwale watafanya tulie? Cha ajabu hatulii, anakuacha unajiremba, anaenda kuzini na ni mwanamke fulani la ovyo sana. Sikia, ibada kama imeshinda kumtuliza mume wako, fanya vile tunavyoweza hadi kutulia. Kama mkataa Yesu, wewe koma naye tu, wewe koma naye. Wewe koma naye. Kama okoka, soma njia ya Biblia inataka uishije. Kama mume wako ni malaya, wewe sio malaya na unamtafuta Mungu kwa kweli, yeye anakuletea matatizo, bado unaishi naye. Soma Biblia, anataka kufanya maamuzi gani? Kwa sababu uvumilivu nao una kiasi chake. Sikwambii ukaachana naye, ila kama unaweza kukoma naye, anafanya malaya uendelee kuwa naye, wewe koma naye, ila vipodozi na kujipodoa na kujilemba sio sababu ya mume wako kutulia. Hata kama unaona naye chepuka naye ni mweupe, usije ukadhani weupe ndio uliyepeleka kule. Zinzi, pepo la uzinzi, ukahaba ndio uliyepeleka kule. Jichukue na wewe mweupe ufikiri tarudi ndani. Hamna, hamna, hawezi. Wewe shida una shida na kahaba wewe. Sasa sikia nikwambie. Je, mapambo yametoka wapi? Nimekwambia hii clip uwe tu mvumilivu ili unielewe na tufike mwisho ili uelewe, ujue njia gani utakayoiendea. Nani alitakiwa kujipamba? Nani aliyetakiwa kujipamba? Nani aliyetakiwa kujipamba? Je, mapambo ni dhambi? Nani aliyetakiwa kujipamba? Sikia, nimekwambia leo nitakwambia siri ya mapambo, mapambo wanaojilemba, watu gani waliotakiwa kujilemba na nani aliyeanzisha? Kumbuka nimekwambia nitakwambia siri ya midomo wanaopaka matakataka. Tukasome Ufunuo 2 sura ya 20. Roho ya ukahaba, roho ya mapambo imetoka kwa nani? Roho ya mapambo. Roho ya mapambo imetoka wapi? Wewe usiige tu vitu kilimradi ukiona kitu kinaendelea katika dunia unaiga. Utakuja kuiga na vitu vya ajabu sana nyewe watu. Sasa sikia, aliyeanzisha mapambo ni nani? Nani mama wa mapambo yote? Ndiyo mchungaji wangu amegoma haya akasema hapana ni nini? Hapana, mimi nakwambia hii ni Biblia unayosoma hii. Ndio hii unayosoma wewe. Ndio hii unayoongozwa ikupeleke mbinguni. Usifate mapokeo ya baba yako, ya mchungaji wako, askofu wako, ya dini yako. Fata Biblia inachotaka ukifanye, hata kama ni kwa njia ngumu kufanya maamuzi. Sikia, twende tukasome kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 20. Lakini nina neno juu yako kwamba unamridhia yule mwanamke Yezebeli ajitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyowekwa sadaka kwa sanamu. Nami nitampa muda ili atubu, wala hataki kutubu uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubu matendo yake. Nami nitaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote yatajua kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi msiozijua fumbo za shetani. Lakini nawaambia ninyi msiozijua fumbo za shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Sikia, huyu mwanamke Yezebeli ni muuaji, ni mama ambaye anatajwa katika Biblia, ni muuaji, ni muuaji. Yezebeli ni mwanamke muuaji, ni mwanamke aliyekuwa kahaba, na ni muuaji. Huyu ndo mwanzo hayo matakataka. Roho ya Yezebeli ya ukahaba ndo iliyowavaa nyie mnaojipodoa ya matakataka. Roho ya Yezebeli kahaba ndo iliyowavaa mnaovaa mawigi, mnaovaa mitakataka micheni, mnaovaa micheni, mnaovaa miwigi, mnaovaa milasta, mnaovaa mikatani, mnaovaa miuzi kichwani, mnaopaka makeup, mnajipodoa podoa, mnakuwa kama kisanamu, mnaivaa mieleni, mmejaza mieleni, mnapaka mikucha kwenye rangi, mirangi kwenye kucha, mnafuga mikucha nafikiri majini, mnavaa makope ya bandia, mnavaa mikucha ya bandia. Hayo yote nakwambia mtu wa Mungu, nakwambia wewe uliyeamua kuokoka, wewe ambaye una mpango wa kuokoka, achana nayo. Lakini mimi naongea na roho iliyo tayari kabisa kuacha vyote ikampata Kristo.
Hayo matakataka, mwanamke Yezebeli, huyu kahaba, huyu muuaji, huyu katika Wafalme wa Pili anatajwa huyu mwanamke. Huyu ndio chanzo cha mauaji, ndio chanzo cha mavipodozi na ukahaba mwingi katika Biblia. Sikiliza, kila kitu kina chanzo chake. Hamna kitu ambacho hakina mwanzo wake. Wote mnaojipodoa podoa, tabia zenu, roho iliyowavaa ni roho ya Yezebeli. Pinga mnavyoweza, lakini ipo siku tutasimama katika hukumu. Mungu atawaulizeni, mimi sikuwaumba hivi kwa utukufu wangu. Hivyo mlivyofanya, mlifanya kwa utukufu wa watu wazungu. Mlivifanya kwa utukufu wa wazungu, hamkufanya kwa utukufu wangu. Ndio maana nakwambia mtu wa Mungu, sikiliza. Mwangalie mwanamke yote mwenye kupenda sana kujipodoa, anapenda sana kujilemba, yani mawigi, lazima vae wigi, lazima vae mikatani, lazima vae sijui manyuzi. Mbona hizi mikatani tu, mbona hizi ni mikonge tu? Wewe mtu wa Mungu wewe, Mungu akuaumbia hayo manywele hayo uliyovaa kichwani kama shetani wewe. Na ukivaa unajua umependeza. Hapana, hiyo ni roho ya ukahaba hiyo. Hiyo ni roho ya ukahaba. Ndio maana nakwambia tafuta mwanamke yote, kanisa lolote linaloamini katika kujipodoa ndio kwenda mbinguni, ndio usafi. Angalia kwenye kuomba. Waangalia wanawake wanaopaka makeup sana, yani nyuso zao wao wanaishi kwa makeup, midomo yao lipstick. Katika ibada wanazofanya wanafanya kwa ustaarabu sana. Ibada huwezi kumwacha mwanamke au huyu mwanamke hawezi kububujika, aanze kutoa machozi na mikamasa, analia, analia mbele za Mungu, analia kabisa, naomba, analia kabisa kabisa. Makeup itapukuchulika na ikifutika makeup atagundulika rangi yake ikoje. Ndio maana nakwambia hii roho ni ya makahaba, sio wacha Mungu. Watu walivyojipamba, walijipamba hivyo wanapoenda kuzini, wanapoenda kukutana na mamalaya wao, ndio walivyojipamba hivyo. Mwanamke yote anayejipamba, roho ya zinaa ipo, akatae, apinga, kubali, lakini roho ya zinaa iko. Hata kama muona na zini, roho ya zinaa iko, roho ya zinaa iko. Huyu mwanamke akipaka makeup, huwezi kuona yuko busy na maombi kabisa, anaita uwepo wa Mungu, anaomba, anagaragara. Hata kama itafurika ni bahati mbaya tu, nguvu tu ilimvamia mara moja tu, kajikuta tu kashangaliwa na nguvu. Lakini yeye kama yeye asingependa, hapendi. Hata kama ataomba, ataomba kisharobaro, ataomba kisistadu sistadu. Mimi nakwambia mwanamke anayefuga mikucha, anafuga mikucha kama jini, kama makucha ya bandia. Huyu mwanamke huyu ni jini, huyu sio mtu. Huyu ni jini, mimi nakwambia sio mtu huyo. Roho iliyo ndani yake ni roho ya ukahaba tu, hawezi kufanya kazi, huwezi kufua nguo, huwezi kufua nguo, huwezi kufua nguo wakati una makucha bandia. Huwezi kufanya kazi ngumu wakati umejipodoa. Huwezi kumsifu Mungu atoa mpaka jasho. Umejipigia ma makeup yako 30,000, 300,000, 200,000. Ewe mtu wa Mungu, mimi nakwambia kabisa, mtu aliyeamua kuokoka, mavipodozi, mwanzilishi ni Yezebeli. Kahaba, hii roho ya Yezebeli ndio iliyovaa, roho ya uwaji, roho ya ukahaba, roho ya uwaji, roho ya ukahaba. Na hizi vitu vinatokea kuzimu. Hivi vitu vinaplaniwa kuzimu, sio vitu vilivyoplaniwa kwa Mungu kwenye Biblia, vinaplaniwa kuzimu. Chochote ambacho sio chanzo chake kwa Mungu, jua chanzo ni kwa shetani. Maarifa yoyote ambayo chanzo chake hayatokana na utukufu wa Mungu, basi jua kinachoabudiwa hapo ni shetani. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, alianzisha mapambo, alianzisha roho inayowavaa wanawake wanaojipamba, wanaojipodoa, ni roho ya ukahaba ya Yezebeli. Mimi siongei ili nikubali, naongea ili ujue ukweli. Mimi sifundishi ili nikubali, ili nipende, ili nielewe. Nafundisha ili ukweli ujue. Biblia inasema watajua kweli, nao kweli itaweka huru, nao watakuwa huru kweli kweli. Ukiujua ukweli utakuweka huru, utakuwa unaelewa mwenyewe hapa naenda jehanamu mazima au naenda kwa Mungu mazima, unakuwa unaelewa. Hata kama mtakataa, mimi sifundishi ili ukubaliane na ninachokwambia, ila mimi nafundisha Biblia unayosoma wewe nayo kupeleka mbinguni imeyakataa hayo ambayo wewe mchungaji wako amekufundisha kwamba hiyo ni uzamani, kuto kujipamba ni mambo ya kizamani. Hii Biblia haibadiliki. Badilika wewe, pinduku na piga sarakasi unavyoweza, vizazi nenda vizazi rudi. Hii Biblia haibadilishi neno, haibadilishi chochote. Biblia ni ile ile, ije kisasa. Tumetoka analogy, tupo katika teknolojia na ukisasa mwingi. Biblia ni ile ile, vyote ilivyoandika bado ni vipya kila itwapo leo. Wewe ndio utakumbwa na upepo wa ukisasa na utandawazi, lakini Biblia haipindi. Huyu mwanamke swali langu hapa, huyu mwanamke alikuwa anajipamba, anataka aende kwenye maombi. Huyu aliyepaka meka, aliyekuwa anapaka mawanja na vipodozi vya hapa na pale, anaweka nywele zake, anapamba, anajipamba. Alikuwa anajipamba ili aende kwenye maombi, alikuwa anajipamba ili aende kanisani, alikuwa anajipamba ili aende kwenye birthday yake.
Kwenye sherehe fulani ya graduation, kwenye sherehe ya kuzaliwa, kwenye sikukuu fulani, alikuwa anajipamba ili asafiri. Mara nyingi mkijipamba mnaenda kanisani, mkijipamba mnaenda kutokea kwa watu, ili nini uonekane, ili uonekane wakupende, kwa sababu ya uzuri uliobandia ambao Mungu akuumbia hivyo. Atakuwa mzuri kwa tabia zako, kwa moyo wako safi, ili usifike kwa moyo wako. Lakini wewe umeacha utukufu wa Mungu, unatafuta utukufu wa kishetani, wa kipepo, wa kidunia unaoharibika, ambao ukipaka makeup ukatoka jasho, uzuri wote umeharibika, umeisha. Ukavaa hereni zimekaa mwezi mmoja zimeshapauka, uzuri wote umeharibika. Umevaa wigi siku mbili tatu zimesha, uzuri wote umeharibika. Lakini umeacha uzuri ambao Mungu alitaka kila mtu anayemcha Mungu awe na huo uzuri, uzuri wa moyo, matendo ya haki, usafi wa mwili na roho, utakatifu wa roho, maneno mazuri, tabia njema, bidii ya mwanamke, sifa safi, apendwe kwa sababu ya hivyo. Mmeviacha hivyo, mmebeba vitu vinavyoharibika. Sikia, sikia, muone mama yenu, mama yenu wote mnaojipodoa, mama yenu huyo hapa. Wote mnaojipodoa, mama yenu na mwalimu wenu huyo hapa. Mwe mnaangalia huyo mnapojilemba lemba, msiwe mnajilemba tu, mwe mnauliza aliyejilemba hivi kama anavyojilemba, aliyevaa haya kama anavyovaa, alijivaa haya, alikuwa anaenda wapi? Alikuwa anaenda kwenye maombi ndio alijipodoa. Nimekwambia kuna tofauti ya usafi na vipodozi. Hapa nazungumzia vipodozi, sio usafi. Nazungumzia mapambo, sio usafi. Usafi na kujipodoa ni vitu viwili tofauti, asikuchanganye mtu hapo. Unaelewa? Usafi, mtoto mdogo, katoto kanazaliwa kanafanywa usafi kila siku, anafanywa usafi, kamejitetea, kanafanywa usafi muda wote, kako nadhifu, kasafi. Ulivyokuwa shuleni ulikuwa msafi, lakini ulivyoongezeka, ulivyokutana nao makatapila yanayopita mabarabarani, ukaanza kujilemba, ukaambiwa hivi ndio usafi. Sio usafi huo. Wachafu nyewe mnanukia tu perfume, lakini michafu hamuogi, michupi mliovaa hapo, watu hata hapo ulipovaa uchupi uchafu, afu tunaji umejipodoa, umevaa mguu chafu, cheki ulivyo, utai tu kwa hujafua siku mbili tatu, napiga free, hamna kufua minguo ya ndani. Sikia, unapokuwa unajipodoa, mama yako huyo hapa, wote mnaovaa miwigi, micheni, mipodozi, ma makeup mnajichukua, mnajipaka kama lipstick, kama midomo imekaa utafikiri wanyonya damu za watu. Mama yenu huyo hapa kwenye Wafalme wa Pili sura 9 mstari wa 30. Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia lango la mji alisema, je, ni amani ewe Zimri mwenye kumuua bwana wako? Je, ni amani? Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapaka kichwa chake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia katika lango la mji alisema, je, ni amani ewe Zimri mwenye kumuua bwana wako? Akainua uso wake kuelekea dirishani akasema, aliye upande wangu ni nani? Matowashi wawili watatu wakachungulia, akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi. Naye akamkanyaga kanyaga. Alipoingia akala akanywa, kisha akasema, haya, mwangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa, mkamzike, kwa maana ni binti mfalme. Huyu Yezebeli ilikuwa ni muuaji. Hapa alikuwa anajipamba baada ya kuona kuna kijana anakuja. Hivi yote alikuwa anajipamba ili nini? Ukisoma Mithali, kuna mwanamke alikuwa anajipodoa baada ya kuona kuna kijana anakuja. Sikia, Yezebeli tuliyemsoma katika Wafalme wa Pili, huyu ndo mwanamke Biblia inayomtaja, huyu ndo mwanamke pia ndo aliye chanzo cha ukahaba, aliye chanzo cha ukahaba na uuaji, aliye chanzo cha ukahaba na uuaji. Lakini pia kwa kumalizia malizia nikasome ile Yeremia sura 4 mstari wa 30 pia kuhusu mapambo. Wewe ambao unajua kujipamba na kulinda ndoa, sikia Yeremia anachokizungumza katika Yeremia sura 4 mstari wa 30. Na wewe utakapotekwa utafanyaje? Utakapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, utakapojifanya mavazi mazuri, unajifanya kuwa mzuri bure tu, wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Kwa maana nimesikia sauti kama sauti ya mwanamke wakati wa uchungu wake. Sikia, Yeremia anasema katika Yeremia 4:30, Nao mwanamke, je, itakapofika siku ya kutekwa kwako utafanyaje? Utakapojipamba kwa mapambo ya thamani kubwa, utakapojilemba, utakapopaka wanja, utakapopaka lipstiki, wakati mume wako tayari ameshaona binti mwingine nje, wakati tayari mume wako amevaliwa na pepo la zinaa, wakati mume wako ameshakaona kabinti fulani mahali, wakati mume wako ameshakacheki hapo kausgeli anakaangalia angalia, kanavyo inama kanaoshaosha tu vyombo, mume wako tamaa imeshamwaka. Je, wewe utafanyaje? Utakapojipamba, unajipamba bure, wanaume zako, wapenzi wako wanakudharau, wanakuona si kitu. Utakapojipamba wewe unajipamba ovyo, hamna chochote kitakachotokea. Utakapojipamba ili kulinda ndoa yako, hamna kitu utakachotoa, utakacholinda pale. Wapenzi wako wamekudharau, na mimi nakwambia wewe unajipodoa kwa ajili tu ya kumteka mume wako. Wapenzi wako wale unaojipamba kwa ajili yao wamekudharau, wanakuona si kitu. Ila kama unajichubua, watu wanajua wewe umeshachuja. Mwanamke unashaanza kujichubua, unavaa mawigi, unavaa mieleni, unavaa micheni, unapaka makeup, wewe umeshachuja, umeshachuja, umeshapauka, umeshachuja, huna kitu. Matendo yako hayajatosha kupendwa, tabia zako hazijatosha kupendwa, usafi ulionao haujatosha wewe kupendeza, haujatosha kunukia vizuri tabia zako. Ndio maana unapaka miperfume, unanukia ovyo ovyo, perfume yenyewe inakutesa mimafua, inakutesa kifua kwa sababu ya hiyo miperfume. Lakini unajaribu kutafuta hivi kwamba labda ndio utapendeza, lakini wale unaojilemba kwa ajili yao wamekudharau, wanakuona si kitu. Sasa sikia, au malipstiki mnaopaka wenzenu walianzisha lengo la makahaba wanapopaka lipstiki, makahaba wanaopaka lipstiki, makahaba wanaopaka lipstiki, si wanja si nini, mdomo kae vile. Mimi nakwambia tafsiri ya kupaka ile matakataka ilikuwa ni tafsiri ya lugha. Wanaopaka midomo lipstiki walioanzisha, achana na wewe unaiga tu hujui. Ndio maana nakwambia msio mnaiga kila mnachokiona. Vipo vitu mtakuja muige ni vifo. Sio kila kinachoonekana kizuri ni cha kubeba, hapana. Vipo vingi vizuri vinavutia, lakini sio kitu kinachostahili kubebwa na kuigwa kila kitu. Walioanzisha kupaka midomo wao kama wao walioanzisha, ilikuwa ni lugha ya kuongea kama nilivyokuambia. Ushoga ilikuwa wanaongea kwa kupitia kakuku. Ukivaa mguu mmoja kacheni, basi huyo ni shoga anajiuza. Kosa wale mabasha wanaowafila watu, akishaona mtu amevaa kale kacheni anajua huyu anafanyiwa kinyume cha maumbile. Basi wao kama wao wanajuana, wanawasiliana, wanabebana, wanaenda, wanafanya ushoga. Sasa na makahaba waliona lugha nyepesi ya kuongea na wanaume kwamba mimi sasa hivi najisikia kwenda kuzini na mwanaume. Ngoja nikwambie, ile ilikuwa ni lugha. Mwanamke akipaka vile midomo ilikuwa inaongea kwamba namna unavyoona mdomo wangu unavyonona nona, namna mdomo wangu ulivyo, ndivyo ambavyo katika viungo vyangu kule, katika maungo yangu ya asili kule, ndivyo yalivyo kwa muda huu. Unavyoona midomo imekaa hivi, unavyoona midomo imekaa hivi, ndivyo ambavyo kule kunahitaji mwanaume nipande. Kwa ile ilikuwa ni lugha ya jamii ya watu. Makahaba walikuwa wanatumia lugha kuongea kwa midomo, kwamba unapoona mdomo wangu uko hivi, basi ujue hii ni lugha kwamba mimi huko katika huko kupo hivyo, kwa nahitaji nini? Nahitaji mwanaume nipande. Walikuwa ile ilikuwa ni lugha, kama ambavyo mashoga wanatumia lugha ya kuongea kwa kupitia vikuku. Akivaa kuku, akivaa kacheni chini ya mguu, kwa chini ya kiwiko cha mguu, basi ile ni lugha kwa mashoga wenzie, wanakuwa wanaelewa kwamba kumbe huyu ni shoga. Kwa sasa wewe unaiga, ndio maana nakwambia uache hayo. Nimeamua nikwambia hivyo, najua ni lugha ngumu nimetumia, ndio, na ndio uhalisia ndio uko hivyo, ili unajua unaiga tu kila kinachopendeza, unaiga kila kitu ambacho mtu anabeba unaiga. Pana mtakuja muige vitu vingine ni vifo nyie. Acheni hao matakataka mnaoiga hayo. Acheni hao matakataka mnaoiga hayo. Wanaopaka zile ni lugha zile wanaongea kwamba kule kwenye mazingira yangu kule ndio kupo hivyo. Kama unaona kamdomo kangu hivi ndio maana natumia midomo. Biblia inasema katika Mithali, mdomo, kinywa cha kahaba ni shimo refu. Kinywa cha kahaba ina maana ana uwezo, anachomaanisha kahaba ana uwezo wa kutumia tu mdomo ukakuteka. Ana uwezo wa kutumia tu kope zake, macho yake yakakuteka wewe. Anaweza katumia tu ile midomo kukuongelesha wewe. Wewe mwanaume unayemwangalia ile midomo ikaongea tu kwamba unaona mdomo wangu jinsi unavyoona, jinsi ulivyo, jinsi huu wekundu wa mdomo, jinsi ulivyo. Nyinyi watu mnataka tuongee mpaka tufike wapi nyie? Wewe mnaelewa wanawake, hawa matakataka mnaopaka kwenye midomo ni lugha hizo wenzenu.
Hizo ni lugha walioanzisha, ni lugha. Unaona mdomo mwekundu, basi ndio unajua hata kule ndio kupo hivi, wakati huu nahitaji mwanaume, ndio zilikuwa lugha hizo. Lakini nyinyi mnaiga tu, hamuelewi chochote. Ndio maana nakwambia muache hiyo, ni mapambo, vipodozi, mapambo ni ya kishetani. Walioanzisha wao walikuwa na maana yao. Mungu aliwakataza wana wa Israeli, acheni vitu mlivyovibeba, acheni, mimi sitashuka kwenu, acheni hivyo vitu. Yezebeli alijipamba anapohitaji mwanaume. Mithali sura ya 7. Mwanamke yule alijipamba anapohitaji mwanamke, anapohitaji kumteka mwanaume alijipamba kwanza. Yezebeli kabla hajamkutana na yule kijana anakuja, alijipamba kwanza. Kahaba anapoahidiwa aisee nakuja, anajipamba kwanza. Zile ni lugha, zile ni lugha, zile ni lugha zile. Kwamba unaelewa bwana, unapoangalia mdomo basi hii mdomo ni ishara ya kule jinsi kulivyo. Hiyo ndo tafsiri, hiyo ndo lengo walioanzisha kupaka lipstick. Hivyo mnaopaka paka hiyo midomo hiyo. Kwa ujue kuanzia leo, walioanzisha kupaka midomo walipaka kama lugha inaongea kitu gani kinachoendelea, sio tu kama ambavyo unaiga. Nikutakia neema Kristo. Kama uko tayari kubadilika na kuacha na kuelewa Biblia, lengo la Biblia, pambo la Biblia. Ngoja nikusomee kidogo. Nimalize kwa Timotheo wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 9. Biblia inasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Uliokoka wewe Pentekoste. Vivyo hivyo, sikia, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kuvalia dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Mwanamume, mwanamke na ajifunze katika utulivu katika kila namna. Hili ndio pambo sahihi la mwanamke anayekiri uchaji wa Mungu. Petro 3:3 anasema hivi ndivyo wanawake wamchao Mungu walivyojipamba. Hivi ndivyo wanawake wachaji Mungu walivyojipamba kwa tabia safi, upole, utulivu. Hata Sara ndivyo alivyojipamba, akamwita mume wake bwana wangu. Akamwita mume wake bwana wangu. Biblia inatoa maelekezo, mtu wa Mungu jipambeje? Ni kwa kujisitiri. Kuvaa mavazi ya kusitiri ni pambo la mtakatifu. Kuwa na tabia nzuri, kauli nzuri, tabia nzuri, roho ya upole, kiasi, bidii ya kazi, utulivu. Maamuzi yako yanakuwa ni maamuzi yasiyo na majuto. Maneno yako unayokuwa unaongea yanakuwa ni maneno ambayo hata kesho ukiangalia namna ulivyomjibu meo, ulivyowajibu watu, ulivyoongea na vijana wako, basi unajisikia raha kukumbuka namna ulivyoongea vizuri. Kwa nini? Kwa sababu uliongea katika namna ya utulivu. Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kusitiri mwili. Usidhani kusuka nywele ndio kujipamba. Hapana, nasema mjipambe katika utu wa ndani usioharibika, moyo wa upole, moyo wa kiasi, bidii ya kazi, tabia njema, kusitiri mwili. Hivyo vitu haviharibiki leo wala kesho. Ukiwa na tabia nzuri mwanamke, watakuja madanga, watazini, wataenda. Ila mwanamke mwenye tabia nzuri, mwanamke mwenye tabia nzuri, wewe ni dhahabu. Utajipamba, utapaka makeup, utalala itaondoka. Utavaa wigi itachakaa, utavaa maeleni yatapauka, utavaa macheni yatapauka, utapaka rangi zitachubuka, utafuga makucha kama jini yatakatika, utavaa makucha bandia, utavaa makope bandia, utavaa mawigi bandia, utapakaa ngozi, utajichubua ngozi, utavaa ngozi bandia, utapaka ma makeup, utapaka ma lipstick, vyote vinachakaa. Mwanamke mwenye tabia njema, mwenye kusitiri mwili, mwenye tabia safi, atabaki kuwa dhahabu milele. Mwanamke mwenye tabia safi, mpole, mwenye hekima, ana bidii ya kazi, ni mtulivu katika maamuzi yake, maamuzi yote anayofanya ni safi, ana hekima, ana adabu, bidii ya kazi, anamcha Mungu, huyu ni dhahabu kupita wote mnaovaa dhahabu. Nyinyi mnavaa vitu vinavyochakaa, lakini mwanamke mwenye tabia njema, huyu yeye kama yeye ni dhahabu. Pambo sahihi kwa mtu wa Mungu, kwa mtakatifu, kwa mtakatifu ni katika Timotheo wa kwanza 2:9. Vivyo hivyo wanawake wanajipamba, si ni vivyo hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na tabia nzuri, adabu safi, upole, kiasi, kuwa na moyo, sio kwa kuvalia dhahabu ukidhani ndio umependeza. Kupendeza ni kuwa na tabia njema, ule utu wa ndani, ile tabia ya mwanamke ndo pambo lake. Tabia ya mwanamke kujisitiri, Tabia zile njema, lile ndo pambo. Zile tabia zikionekana, heshima zile za mwanamke, tabia zile za mwanamke, namna anavyovaa kwa kujisitiri, namna alivyo na heshima, namna alivyo na tabia njema, namna alivyo na bidii, namna alivyo mchaji Mungu, anamcha Mungu, lile ndo pambo ambalo mwanamke anayemtafuta Mungu kabisa alikuwa anatakiwa ajipambe hivyo. Wote waliotutangulia unawasoma kwenye Biblia ndivyo walivyojipamba, wakawaheshimu waume zao, wakaishi miaka mingi wakimpendeza Mungu. Lakini nyinyi mliobaki sasa wote madanga tu, askofu danga, mama mchungaji danga, mashemasi danga, wazee wa kanisa danga, vilokole wa danga, wahubiri danga, unajiita mwinjilisti na wewe, wote madanga tu, madanga tu, madanga mtupu. Pambo sasa kwa mwanamke ni zile sifa njema, tabia nzuri. Sikia, mwanamke mzuri asiyekuwa na adabu ni sawa na pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe. Amen.